Okay, tuachilie mbali huko. Jengine ambalo tumelisikia pia Faki Mbaruk kuhusiana na ndoa yake. Bwana Faki Mbaruk mkewe kashamuacha, ana talaka mbili pale alipo.
A'udhu billahi min dhalika.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidul kiram, mtazamaji wa Swahili Nasheeds. Bila shaka leo hii tumeweza kupata fursa ya kutembea katika baadhi ya watu ambao basi vile vile wanafanya nasheeds vile vile. Namzungumzia Faki Mbaruk ambaye nipo naye leo hii katika kamera zetu, lakini ukiwa nami Abu Ridwan ndiye ambaye tuko pamoja katika kuweza kuona nini ambacho tunaweza kupata ama nini ambacho tunaweza kusikia kutoka kwake Faki Mbaruk. Faki, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Faki Mbaruk, hebu tupe historia yako kidogo kuhusiana na masuala mazima ya nasheeds, yani ulianza mwaka gani na nashidi yako ya kwanza ilikuwa nashidi gani?
Historia yangu mie katika upande wa nashidi nilianza mwaka 2000 kama na 6 au na 7 hivi. 2006, 2007. Na nilianza kwa utunzi ama kwa usomaji. Kwa usomaji nilianza na nashidi ambayo inaitwa Mola Msifika, peke yako ni wewe jalia. Na kipindi kile nilikuwa na miaka kama sijui 10, sijui 12, 13, 14 kama hivyo. Na nilianza nikiwa ni mdogo sana na nikiwa ni mtu ambaye naongozwa katika kusoma. Kwa hiyo nashidi yangu ya mwanzo kuweza kunitangaza ni nashidi ambayo inaitwa Mola Msifika, peke yako ni wewe jalia, uliyetukuka duniani na akhera pia.
Na baada ya hapo nashidi ambazo umeweza kuzifanya mpaka sasa hivi takriban nashidi ngapi?
Nashidi ni nyingi, zinaweza kufika 100. Zinaweza kufika. Nishafanya nyingi. Maana tukizungumzia nilizofanya za kwangu, nilizofanyia watu, nilizofanyia chuo, kwa hiyo ni nyingi, sikumbuki ni ngapi, siwezi kuzihesabu. Ndio.
Faki Mbaruk amekuwa akionekana wakati mwingine katika nasheeds, alafu baada ya muda tunasikia inawezekana bana kuna kipindi fulani baada ya kutoa nashidi ile ambayo ilikuwa inazungumzia nafikiri watoto yatima kama sikosei, tulisikia kwamba Faki Mbaruk anataka kutoa album ya nasheed na hivi na vile, ikavuma sana zile habari. Hebu tupe ukweli na undani ukoje yani?
Unajua ndugu mtangazaji, hichi kipaji cha kusoma kipo katika damu yangu. Alafu mimi ukizingatia ni msomaji na ni mtunzi wa mashairi. Nasema shairi tu, ni mtunzi wa tenzi, ni mtunzi wa ngonjera. Na pia namuomba Mungu kwenye kutunga hata tamthilia, pia nafanya hilo swala kwa sababu ni moja katika, naweza kusema katika mambo ambayo nimeweza kujifunza katika wakati ambao nilikuwa nasoma kule chuoni. Lakini unajua ukizungumza kitu mambo yanakuwa ni mengi sana. Unaweza ukakizungumza kitu lakini kikawa kina mafanikio yake au mafanyaji kazi yake yakawa ni ya baadaye, ni ya kufocus. Ni kitu cha baadaye. Kwa hiyo kweli nilizungumza kama nitatoa nashdi, albamu yangu ya nashdi. Sasa mimi kama mimi baada ya kutoa ile nashdi ambayo inazungumzia wale wanateseka sana. Lakini pia nilikuja kutoa nashdi na ustazi mmoja ambaye anaitwa Ustaz Juma, inaitwa nashdi ya Mahari. Kwa hiyo kile baada ya kutoa nashdi ya Mahari, ile nashdi iliweza kupendwa sana na iliweza kuchezwa sana katika vyombo vya habari tofauti. Na pia nilipokea simu tofauti kwa kupewa pongezi na kupewa ushauri kama bana, kwa nini husomi nashdi wewe, unaweza kusoma nashdi. Kwa hiyo ile iliweza kunishawishi na kuweza kutaka kuandaa albamu yangu ya nashdi mimi kama mimi. Lakini kulingana na pirika za kimaisha, pirika za familia, basi zimenikwaza kuweza kupata muda kwa ajili ya kuandaa hilo. Lakini nipo katika malengo ya kuweza kufanya hivyo. Inshallah Mungu akinipa uhai na Mungu akinipa uzima wa afya njema, basi nitaandaa nashdi albamu isiyopungua. Nashdi hiyo, albamu hiyo itakuwa ni albamu ya nashdi ambayo itakuwa inamhusu Faki Mbaruk kama Faki Mbaruk. Na albamu hiyo itakuwa inagusa katika sehemu tofauti. Na nazungumzia kwenye nyanja za kijamii, kwenye nyanja za kisiasa, nyanja za kiuchumi na kiutamaduni. Kwa hiyo nitadili na pati zote, sitozungumzia katika pati moja tu, nitazungumzia.
Tutegemee lini tuseme albamu hiyo kwa mujibu wa mipangilio vile ambavyo Allah atakuwezesha?
Nafikiria niseme Allah akitupa uhai, kwa sababu Allah ndo kila kitu.
Basi mwisho wa mwaka huu insha Allah.
Kabla tujaelekea ndani kuingia zaidi kuhusiana na albamu hiyo ambayo itazungumzia maisha yake binafsi FAKY MBAROUK, nasi pia tumesema kwamba pia tuje tuzungumze na FAKY MBAROUK kwa sababu kuna mambo ambayo tumekuwa tukiyasikia sikia kuhusiana na FAKY MBAROUK, maisha yake binafsi, na tupo hapa kwa ajili ya kutaka kujua zaidi kuhusiana na hilo na vitu kama hivyo. FAKY MBAROUK, umekuwa ukitunga sana na mara nyingi tumekuwa tukikusikia kama mtunzi kwa hata nasheeds ambazo wewe mwenyewe hujazighani wewe, haujazisoma wewe, mashairi, tenzi na kazi kama hizo ambazo zinakuwa ni za ushairi. Kunakuwa kuna kujifunza hivi, maana unajua kwa mimi ambaye nafahamu inawezekana nikawa najua, lakini kwa yule ambaye hafahamu anaweza kuona kwamba maana kuna siku moja hapa kuna mtu aliniambia nataka unifundishe kuandika mashairi. Sasa kiupande wangu mimi inawezekana nikawa na majibu ya peke yangu. Hebu tuambie, unakuwa unajifunza na inakuwaje yani?
Unajua kiupande wa utunzi na kiupande wa usomaji, kwanza kila kitu kinakuwa kinatokana na kujifunza kwanza. Maana ili mtu awe mtaalamu basi ni lazima atoke kwenye mafunzo kwanza. Ushanifahamu? Lakini pia kuna kitu kinaitwa kipaji maalum. Ushanifahamu? Kwa hiyo kitu kikija kipaji, halafu kitu kikija kwenye kujifunza, kwa hiyo kuna vitu viwili vinakuwa vinaongezeka maradufu, yani mara mbili zaidi. Kwa mimi katika kesi ya utunzi hasa, kusema ukweli, mimi nimeanza kutunga, ndugu mtangazaji, nikiwa nipo form 2. Naweza kusema darasa la 7 au form 2 ndo nimeanza kesi ya utunzi. Na mimi nilianza kuonekana kipaji changu cha utunzi nikiwa nipo skuli, kwa sababu kulikuwa kuna maswala yanakuja yale ya kimashairi katika kutunga beti moja. Kuna maswala yanakuja kutunga beti moja kuhusu ukimwi, ushanifahamu eh? Pengine kuhusu pengine malaria. Sasa mimi mule ndo nilimokuwa napata sana, kwa sababu mimi ikija kesi ya kutunga mimi ilikuwa ni mdogo, lakini nilikuwa naweza kutunga mpaka mwalimu akawa mwenyewe anashangaa. Kwa hiyo hichi kilikuja ni kama kipaji, lakini baadaye sasa walimu wangu ambao ni mwalimu mkuu wa Almadrasatul Qadiria, Mungu ampe wepesi alipo, Mwalimu Ahmad bin Abubakar, yeye ndo akaja akahuisha sasa, naweza kusema akanyanyua sasa, kwa sababu mimi nilikuwa nina kipaji lakini nilikuwa sijui taratibu za kutunga, sijui vina, sijui mezani, sijui mishororo, wala sijui beti, wala sijui kitu chochote. Ushanifahamu? Kwa yeye ndo akaja akanipa muongozo, kuna design hii ya utunzi, lakini pia ukitaka kutunga ni lazima uzingatie vina, uzingatie mezani, ushanifahamu? Lakini pia uzingatie mishororo ile ya beti ambayo unaitungia. Ina maana ukianza katika muundo fulani ni lazima uende katika muundo fulani. Kwa hiyo pale nikapata highlight kubwa sana kuweza kujikuta na improve kile kipaji cha utunzi. Kwa tukaja mimi nikawa naendelea kusoma, nikafika form 4, nikaingia form 3, nikaingia form 5. Kwa hiyo unakutia kile kipaji kila ninapokwenda form 3, form 4 kinaendelea kukua. Ina maana kama kule nilikuwa natunga beti moja, ikafikia muda sasa natunga beti 5. Nikaja mpaka nikafika form 6 sasa. Kufika form 6 ndo nikawa sasa ndo nishaingia kwenye utunzi sasa. Nikawa naanza kutunga kasida, naanza kutunga mashairi, naanza kutunga tenzi za maharusi, naanza kutunga ngonjera. Lakini tukaja nikawa natunga natunga natunga, nilipokuja kuingia chuoni Chukwani sasa ndo nikamaliza, kwa sababu kule mimi nilikuwa nasoma Kiswahili Arabic. Kwa hiyo kwenye Kiswahili kulikuwa kuna unit maalum ambayo inahusiana na kesi ya ushairi. Kwa hiyo kule nikaweza kupata mambo mengi katika swala zima la utunzi. Na maana sasa mimi baada ya kipaji sasa ikawa nina kipaji, lakini pia nikawa ni mtu ambaye nimesoma katika kesi za utunzi. Na ndio maana mimi mtu katika kesi za utunzi hawezi kunidanganya hata popote pale, kwa sababu ni mtu ambaye jambo la kwanza nimeweza kusoma kwenye utunzi, lakini pia ni mtu ambaye Mungu kanijalia kipaji cha kutunga.
Naam, tukizungumzia hili la utunzi pia FAKY MBAROUK, je, utunzi ndio ulisababisha kwamba FAKY MBAROUK akaenda kusomea lugha ya Kiarabu, Kiswahili na hakadha?
Amna, si utunzi, kwa sababu mimi mzazi wangu alivonizaa, akanilea, akanisomesha, mimi mzazi wangu hajui hasa kama naweza kutunga. Mimi alinisomesha masomo ya kidunia, alinisomesha masomo ya dini ya kiakhira, lakini pia akajitahidi kunifuatilia kwenye kesi hizi za kidunia. Kwa hiyo Kwenye kesi zile masomo ambayo mimi yaliweza kunipa nguvu ni hayo masomo ya Kiswahili na Kiarabu, kwa sababu ni masomo ambayo mimi niliweza kupasi kwa asilimia au kwa kiwango cha hali ya juu. Haya mengine niliscore, lakini niliscore kwa size ya kati.
Tukiachilia mbali huko FAKY MBAROUK, unatunga kwa kiasi gani? Yani kwa mimi nikija na shida yangu nataka unitungie. Be honest. Usije ukaniambia unatunga bure wakati unatunga kwa pesa, maana tumezisikia huko mtaani.
Mimi natunga kwa pesa kweli, situngi bure, kwa sababu mimi natumia akili na natumia maarifa na natumia nguvu.
Haya, tuambie. Tuambie kiasi gani, kiasi gani? Haya.
Mimi katika utunzi kumegeika design mbili.
Haya.
Kuna kutunga na kutia mahadhi. Ushanifahamu? Kuna kutunga na kusoma. Kutunga tu mimi natunga 50,000.
Okay.
Lakini kutunga na kusoma au kutunga na kutia mahadhi nafanya kwa 100,000.
Okay, tuachilie mbali huko. Jingine ambalo tumelisikia pia FAKY MBAROUK kuhusiana na ndoa yake. Bwana FAKY MBAROUK mkewe kashamuacha, ana talaka mbili pale alipo.
A'udhu billahi min dhalika bwana kwanza. A'udhu billahi min dhalika kwanza.
Si za kweli una maana?
Sio za kweli.
Ilikuwaje yani? Naamini utakuwa umewahi kuzisikia hizi habari. Namna moja ama nyingine.
Unajua unapokuwa mtu maarufu basi mambo mengi yanakuwa yanakufika. Ushanifahamu? Na si ajabu hasa, na wala usishangae ukaja ukaambiwa kama bwana nimepigiwa simu mtu Faki ashakufa. Si ajabu, kwa sababu watu wanakuwa saa nyingine maneno ya mtaani watu wanasema wanatafuta kiki. Ushanifahamu? Mtu anatafuta kiki. Mtu anaweza akakuzungumzia wewe kama ndugu yake vile, wakati kumbe hamjazaliwa wala hamjuani hasa. Kwa hiyo kesi za kuacha mke wangu mimi sijawahi kuacha, kusema kweli, hata talaka moja sijawahi kuacha. Na namshukuru Mungu mpaka sasa hivi niko naye na tunaishi vizuri na alhamdulillah tunaendelea uzuri tu. Kwa hiyo sijafanya swala hilo, na namuomba Mungu azidi kunilindia ndoa yangu, azidi kunizidishia mapenzi katika ndoa yangu.
Naweza nikauliza zaidi kuhusiana na ndoa ya FAKY MBAROUK?
Unaweza kuuliza, mbona wasiwasi?
Sio na wasiwasi, nauliza ili niweze kuuliza. FAKY MBAROUK tumesikia amepata watoto, sijui nazo pia tetesi.
Kweli nimepata watoto, alhamdulillah.
Mashaallah.
Nimepata watoto.
Wa kiume wa kike?
Mke wangu kajifungua, sijifikiri ndo nakwambia eti.
Unajifikiria sasa.
Sijifikiri.
Naona mada zimekuwa nyingi, mke wangu kajifungua.
Ndo naanza eti. Ndo naanza nakupa wewe
Au ndo unaanza kutia mahadhi?
kama kutia mahadhi. Mke wangu kajifungua watoto pacha. Kajifungua alhamdulillah, kajifungua watoto wa kiume wawili.
Tunaweza kujua majina yao au mapema kidogo?
Ndiyo majina yao mnaweza kujua. Au unaweza kujua majina kwa sababu jina ni kawaida tu.
Bismillah.
Jina ni kawaida na jina ni kitambulisho cha mtu.
Sawa sawa, bismillah.
Huwezi kumficha mtu jina. Ushanifahamu? Wa kwanza anaitwa Falih Fakih Mbaruk. Wa pili anaitwa Falik Fakih Mbaruk.
Falih na Falih.
Falih na Falik. Hao ndo watoto wangu. Inshallah Mungu anikee, anikuzie katika maadili mema na waweze kuja kuwa warithi wa kuweza kuiendeleza dini na kuendeleza mambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu katuamrishia.
Allahumma amin. FAKY MBAROUK, nimalizie na swali la mwisho kutoka kwako kwa interview yetu hii ya leo, na nafikiri tutakapata nafasi fursa nyingine tunaweza kuja kuzungumza tena. Tutegemee nasheed nyingine kutoka kwa FAKY MBAROUK lini inshallah, tukichilia mbali album ambayo tumeambiwa mwisho wa mwaka. In fact kwa miezi hii hapa naamini kwa uhodari aliyojaliwa FAKY MBAROUK, anaweza kufanya lolote maanake ndani ya siku hizi hapa. Tutegemee.
Jana au leo nilipokea message kutoka kwa
Nilijua utaniambia jana au leo nishatoa niseme sasa.
Hamna, subiri basi kwanza.
Twende twende twende.
Sijamaliza eti muona kwa Nabii Musa vile.
Ndio kwa sababu nataka kujua. Yaani yeye anataka kujua Nabii Musa alikuwa vile kwa sababu alikuwa anataka kujua.
We. Basi subiri.
Bismillah.
Jana au leo nilipigiwa simu na mmoja katika wasomaji nashdi ambaye huyu nilisoma naye nashdi ya mahari.
Okay.
Na moja katika message Ustaz Juma, moja katika message ambayo aliniuliza, anataka tuingie studio, akaniuliza Jumanne utakuwa na nafasi?
Ustaz Juma nafikiri.
Ushanifahamu eh? Hii hapa.
Kiongozi vipi, Jumanne utapatikana tukarekodi, lakini hujamjibu.
Tukarekodi.
Au umejibu umefuta?
No, sijajibu.
Haya.
Ndo nataka nikwambie, mimi ndo nataka nimjibu huyu kwa sababu kanitumia nilikuwa nina kazi, kwa hiyo nataka nipate muda hapa ili nimjibu.
Haya. Haya, bismillah.
Nategemea kwenda kufanya naye nashdi huyu ustadhi kwa sababu
Na inakuwa kiasi gani kama hivyo mtu akikushirikisha?
Inategemea tutakavyopatana tu mimi naye. Tukikaa pembeni, kuna wengine wanalilia hali, wengine hali zao ndogo. Wananiambia bwana kiongozi, nimekuja, naomba unipokee, uninyanyue. Kwa hiyo kama ukija nikikuona hali yako nzuri, hata 500,000 nafanya na wewe. Lakini nikikuona hali kidogo
Kama HB hivi, kama Ridhwani hivi,
kama HB hivi kidogo hali kama Ridhwani, tunaweza tukafanya 100,000,
20,000.
50,000, 20,000 mbali huko. 20,000 mbali kweli. Ndugu mtangazaji, 20,000, 50,000. Kwa sababu mimi ninaposoma, tunapoandaa kazi, Mheshimiwa Ridhwani au ndugu Ridhwani, nakuwa ni mmoja katika mtu ambaye naweza kusema na participate katika sehemu zote. Siwezi kusoma nashdi ambayo haina kwanza vigenzo vya kimashairi wala haina vigenzo vya kinashdi.
Kwa hiyo maana mnakuwa mnasaidiana katika kuweka sawa mashairi, mahadhi.
Tunasaidiana katika kuweka sawa mashairi. Na sio kusema naweza nikaandaa mimi yote.
Okay.
Sisi tu, wewe mimi nawe tukasoma tu.
Okay.
Ushanifahamu eh? Mimi naweza nikaandaa mashairi yote. Kama ile nashdi ya kwanza ile ambayo tulisoma na Ustaz Juma, alikuja kunipa idea na nikaiandaa mashairi yote, tukatia sauti sote wawili.
Okay.
Ushanifahamu? Kwa hiyo ukija na nashdi na iangalia nashdi yenyewe kwanza vipi na vigenzo vya kimashairi, ina mantiki nzuri kwa jamii, sababu tusizungumze kitu ambacho unataka kuzungumza matatizo ambayo hayapo katika jamii yetu, au unataka kuzungumza kitu ambacho hakipo kwenye jamii yetu. Naangalia vipi kinasawiri hichi kitu ambacho tunakizungumza na jamii ya Kizanzibari. Kama kinasawiri basi tunafanya kazi. Kwa hiyo nategemea inshallah wiki hii au wiki ijayo kuweza kufanya nashdi na Ustaz Juma nyingine.
Inshallah, mtazamaji wa Swahili Nasheed, bila shaka tumeweza kumsikia Faki Mbarouk. Lakini Faki, nirejee kwako kitu kimoja. Mwenzetu umesoma Kiswahili bwana.
Ndio.
Najua unakuwa na misamiati mingi ya Kiswahili, lakini inawezekana ukazungumza na sisi tukawa hatujafahamu.
Ndio.
Kusawiri ndo nini?
Kusairi ni kitu kuendana, au kitu kukubaliana, au kitu ambacho kinakuwa kinashabihiana.
Kuendana. HB pamoja na mtazamaji, naamini tutakuwa umeweza kupata neno moja leo kutoka kwa Faki Mbarouk. Anakuambia kusawiri. Kwa hiyo hebu tuanze kulitumia hili neno. Mimi niseme kwamba sina la ziada kutoka hapo. Ulikuwa nami Abu Ridwan ambaye nilikuwa naye ndugu yangu anaitwa Faki Mbarouk Faki katika upande mzima masala mazima ya nashid, na tukaweza kuzungumza naye pia kuhusiana basi na maisha yake binafsi. Tukutane katika kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ya neno subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Unaweza kutuandikia katika comment section hapo chini kwamba je, unatamani katika kipindi kijacho tuwe na nani na ungependa kujua nini kutoka kwake? Sina la ziada.